Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa tunakwenda kwenye ufunguaji wa shule zetu, niwatake muhakikishe kwamba shule zote ambazo zilikuwa zinajengwa kupitia miradi mbalimbali, iwe ni BOOST, iwe ni SEQUIP na miradi mingine, shule hizo zikamilike kabla tarehe 31 Disemba mwaka huu. Na hili nilikusha sema, wale ambao hawatakamilisha basi hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa wilaya, wakurugenzi, nendeni mkashinde site kuwasimamia watendaji. Tumebakiza siku chache. Nyinyi mmekamilisha eh? Basi tuwapigie makofi sana uongozi. Hongereni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri hii. Mikoa mingine bado, baadhi ya maeneo bado hawajakamilisha. Na tumeshakwisha sema kwa wale ambao hawajakamilisha ujenzi wa madarasa, ifikapo tarehe 31 Disemba tutamshauri Mheshimiwa Rais kutengua nafasi zao. Tarehe 31 Disemba. Tumekuwa tukifanya kazi utendaji wa kimazoea. Sasa wakati huu ni tofauti kidogo. Mimi ni mtu tofauti kidogo. Tunataka watu tuondoke kwenye comfort zone. Kila mmoja kuondoka kwenye comfort zone. Ile business as usual sasa hatuitaki. Umepelekewa fedha, fedha hiyo iende ikafanye kazi kwa ajili ya Watanzania. Kwa sababu Mheshimiwa Rais amejitoa kwa ajili ya Watanzania. Amefanya kazi kubwa sana. Anahangaika huku na huku kupeleka fedha. Na kila halmashauri inapelekewa fedha mpaka akaunti zinashangaa. Ukiwauliza wakurugenzi hawa watawaambia fedha zinakuja kwenye halmashauri zao mpaka akaunti yenyewe inashangaa, haijawahi kuona. Hata ukiwasimamisha hapo mmoja mmoja watawaambia mabilioni ya fedha yanayoshuka haijawahi kutokea. Kila anachokipata Mheshimiwa Rais anasema kiende kikawatumikie Watanzania kwa mapenzi aliyonayo na Watanzania. Kila anachokipata. Sasa na sisi tumtendee haki. Wale wanaokabidhiwa miradi wahakikishe miradi imekamilika. Na kwenye eneo hili nimesema nitakuja na utaratibu. Pale ambapo tumekuletea mradi, wakurugenzi wa halmashauri, wahandisi pamoja na wale maafisa manunuzi, tukileta mradi sasa tutawataka katibu mkuu wajaze fomu maalum, kwa sababu wao ndio wametuletea bajeti ya mradi husika. Mradi kwa mfano una bilioni 1 umekuja kwenye halmashauri yako, alafu mwisho wa siku ule mradi haukamiliki, unatuletea barua ya kuomba fedha ya nyongeza, wakati wewe mwenyewe ndio ulituletea bajeti ya kukamilisha mradi ule. Sasa tumekubaliana na katibu mkuu, haya ndio maelekezo yangu, tuandae fomu maalum ili kila mkurugenzi ambaye ametuletea mradi na bajeti yake na Mheshimiwa Rais kapeleka fedha, fomu ile tutawataka wakurugenzi wajaze na wasaini, wahandisi wajaze na wasaini, maafisa manunuzi wajaze na wasaini, kututhibitishia kwamba fedha ile ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa itamaliza mradi husika, ili mradi ule usipokamilika, mkurugenzi, mhandisi pamoja na afisa manunuzi tuwaweke kando. Nadhani lugha hii imeeleweka vizuri, kwa sababu yako maeneo tumepeleka fedha nyingi, sio kwako Mheshimiwa RC, yako maeneo, iko mikoa ambayo kwa kweli watendaji kwenye mikoa hiyo wanatuangusha sana, na bahati mbaya baadhi ya viongozi wanashiriki moja kwa moja kuchukua hizo tenda, wanasababisha wale watendaji wahandisi wanashindwa kukamilisha miradi. Sasa tunataka tuwabane wakurugenzi, tutakuja na utaratibu maalum. Kama umeleta mradi na bajeti imekuja, mradi huu utakamilika kwa bilioni 1, maana yake ni kwamba mradi huo usipokamilika na umetujazia fomu, maana yake ni kwamba mkurugenzi, afisa manunuzi na mhandisi tutakuweka kando pale, tutatafuta watendaji wengine wa Tanzania, vijana wadogo wenye uwezo. Katibu mkuu amesema hapa kwenye kanzidata yetu, hiyo unaita kanzidata database, tuna vijana kwenye sekta ya afya zaidi ya 100,000 wanaotafuta kazi, ajira ndani ya serikali. Na ndio maana hata wakati mwingine tunapoona matukio yametokea ya aibu kwa taifa letu, amesema hapa kesi iliyotokea hivi karibuni, mkoa gani? Mkoa wa Mara. Mama mjamzito amekwenda kwenye kituo cha afya kujifungua, wahudumu na watendaji wanashindwa kumhudumia, wanasema aende akatafute akanunue vifaa, wakati vifaa vipo na mama wajawazito wanapata matibabu bure. Wakachelewa kumfanyia upasuaji, akapotea mama mwenyewe mjamzito akafariki na watoto mapacha aliyokuwa nao tumboni. Watendaji hawa tutawavumilia kweli? Semeni wenyewe, tutawaachia? Haiwezekani. Rais amefanya kazi yake, Jukumu lililobaki ni sisi watendaji kuwasimamia hawa watendaji, na ndio maana leo tunaleta magari hapa. Tunataka kila mmoja wetu, waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa wilaya, mwende mkasimamie, mwende mkafanye vikao na wauguzi katika maeneo mbalimbali. Wakati wengine wanahitaji kuzungumza nao tu. Sasa waganga wakuu wa wilaya sitegemei kusikia kesi ya namna hii, na ikitokea na kutoa na kuweka kando, naweka mtu mwingine. Wako wengi, wako Watanzania wengi wenye sifa. Ukishindwa kwenda kuzungumza na watumishi kwenye eneo lako, kuwatengeneza vizuri, kwa sababu kazi nyingine hizi ni za kujitolea. Ualimu ni kujitolea, maafisa afya ni kujitolea, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha huduma siku hadi siku. Kwa hiyo nikisikia kesi ya namna hii, kwa kweli mtanivumilia.